Miezi kadhaa baada ya serikali kuu kupitia Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda kutangaza kutoa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha kutengeneza karatasi cha Panpaper, baadhi ya wafanyakazi hao sasa wamelalamika kuwa hawajapokea fedha hizo. Wakizungumza na wanahabari nje ya kiwanda hicho kilichoko Webuye, wafanyakazi hao wakiongozwa na Alfred Stuma na Patrick Mrakana wamesema kuwa wamekuwa wakizungushwa mara kwa mara wanapofuatilia malipo yao. Wamedai kuwa licha ya serikali kutangaza kutoa fedha hizo, hadi sasa hakuna chochote kimeingia katika akaunti zao. Viongozi hao wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati suala hilo na kuhakikisha kuwa waliokuwa wafanyakazi wa Panpaper wanalipwa haki yao bila kucheleweshwa zaidi.
Ladies and gentlemen, before you is the following petition. Mnavyoelewa, PS Industrialization alikuja hapa na viongozi wetu wakatuonyesha check ya 229 million dated 22nd November 2025. Hiyo pesa ilikuwa ilipwe the following Monday, because alikuja Saturday. Tulishangaa kwamba walipomaliza tu hivi, principal secretary wa hiyo ministry atuambie tubaki nyuma kidogo, na akatuambia tuandike mabarua kwamba tukipata hiyo pesa tusidai kitu ingine. Hawa viongozi na wengine ambao hawako hapa, wengine wamerudi factory huko ndani, walifanya hivyo. To our surprise, only very few people were paid, mostly retirees and very few people who are earning below 10,000. And that was on 24th of December last year.
To where we have reached your government, we are crying Mukhwana to release this money to these people. Even me now, I'm limping. You can see me in the street. I came from Busia, hanging here and there looking for this money once it was already completed, signed with the government, which is very good. Thank you, Mr. President. You have signed and there's just a play behind you. You, whom to blame? Not you, but there's somebody there we have to blame, Mukhwana.
Aidha, wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali kupitia wizara husika kuhakikisha kuwa malipo hayo yamefanywa. Wamesema iwapo hawatalipwa ndani ya muda huo, wataandaa maandamano makubwa katika kaunti ya Bungoma kushinikiza serikali kutimiza ahadi yake.
We are giving Dr. Mukhwana, who is the PS Industrialization and Trade, 7 good days, effective today. Ikifika 17th, Dr. Mukhwana, uwe umetulipa pesa yetu yote. Wamama wajane, wazee wajane, wamelipa pesa yao yote. Watoto wetu warudi wapi? Shule. Because it's agony, it's pain. Kwa hivyo tunasema together with these members as leaders of the wafanyikazi kwamba tarehe 17, which is 7 days from now, kama hatutakuwa tumelipwa pesa zetu zote mwezi huu, that is next week, tarehe 17 hii Februari, tutaandaa maandamano ambaye haijawahi kuonekana Webuye hii.
mwezi huu,
Tutaandaa maandamano ambayo ita cover the whole of Bungoma County. Tunasema Rais, futa huyu mtu, weka mtu ambaye ako equal to the task.
Yes.
Tuwe pesa yetu. Kwa sababu kila siku anasema next week. Ikifika ni next week. Next week tangu November last year. Alafu anadanganya, alafu anadanganya anasema ati KRA ilichukua pesa, ati ija calculate nimetuchelewesha.
Aliweka kaunti yake
Kwani how analog can KRA be in this digital world?
15,000 KRA inakata.
Rais wanasema wajinga waliisha Kenya. So rais, huyu mtu anataka kuharibu tu term. Ngoa yeye kabla tarehe 17 tupate pesa yetu, hataki kuandamana. We are peace loving Kenyans.
A very heavy strike here. Demonstration round Webuye, Bungoma.
Wafanyakazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakipitia hali ngumu ya maisha kutokana na kucheleweshwa kwa malipo yao, huku wakidai kuwa baadhi yao wamefariki dunia kutokana na msongo wa mawazo unaotokana na sitofahamu ya malipo hayo.
Pesa wapewe, they clear from the houses, waende manyumbani. Wengine wangoje pesa kidogo, waanze biashara, wajikimu kimaisha. Sasa ndio tunakuja mbele yenu members kwamba these people of Panpaper are living in a very deplorable environment. Ukiingia kwa nyumba, angalia nyumba vile watu wanakaa, utalia machozi. People are emaciated. People are, ukiangalia unaanza kuleta machozi.
And money is not coming. So that's why we have called you pressmen and women that we address you ili mambo haya yafikie rais, mambo haya yafikie speaker na bunge lote la Kenya, mambo haya yafikie Human Rights Commission, mambo haya yafikie Ethics and Anti-Corruption Commission, kwa sababu tumekuwa tukichezwa kuja leo, leta KRA PIN, leta NHIF, oh sijui wewe kitambulisho yako namba sijui ilifutika, oh sijui nini. Na sisi tunajua kabla hii pesa ipitishwe na bunge, bunge through the committees walikaa waka verify, waka ascertain, wakaangalia the figures ndio wakapitisha. Na tunashukuru rais alisign hiyo pesa. Rais tunasema thank you very much, lakini kuna mtu mmoja ambaye anaweka bamba hapo, na huyo mtu nani? Dr. Mukhwana. So we are saying as we appeal to our president kwamba rais, hatujalipwa pesa, watu wanakufa, watoto wa yatima wamefukuzwa shule kwa sababu ya nani?
Mukhwana.
Wamama wanyonge wanakufia kwa hospitali kwa sababu ya nani?
Mukhwana.
So Mukhwana must go, is it?
Mukhwana must go.
So we are saying rais kwamba tafadhali, tunajua ni mtu wa kusema na kutenda. Hata hii pesa angepea Rai, Rai ingetulipa last year December. Hii pesa hata angeandika checks kwa jina ya mtu, jina by check, by check, by check, tungekuwa tumelipa kitambo, watu wangekuwa hata hawalii. People have been cleared from the houses. Story imekuwa, oh, leta kitambulisho, oh, leta KRA PIN, oh, leta card ama temporary card or ATM card, oh, leta NSSF statement. Na every time at wiki ikiisha, the following week they bring something. Wiki ikiisha they bring something. Tangu 22nd of November last year, right now we are doing the 11th of February 2026. To date as we speak, people have not been paid. People have not been paid. Workers of Panpaper, some are not even able to raise money for deposit in the hostels for operation, are dying. Juzi tumepoteza watano, si ndio? Five have died waiting for this money. Kama wangepewa pesa, wangeoperatiwa, wangekuwa wako hai. Imagine the pain of an orphan. Mtoto mwenye ako fourth year ama ako college, anavutwa from exam room, anaambiwa hujalipa school fees, toka. Mtoto anawacha exam fourth year, mtoto yatima, baba yake alikufa, mama yake alikufa, atalilia nani? Na rais kwa ukarimu wake alisaini pesa akasema watu wa Pan Paper walipwe. Look at that pain. Wafanyikazi wengine hapa hawafanyi kazi factory.
Kutoka mjini Webuye, mimi ni Alex Wekesa.